Sasa hivi tuna wataalamu wengi, wasomi wengi, watu wenye uelewa wa kutosha kabisa. Absalom Kibanda, swala la media, unajua kwenye jamii yoyote iliyoendelea, iliyostaarabika, ya maana, unaipata kutoka taswira ya watu wawili muhimu sana. Angalia taswira ya walimu wake, angalia taswira ya waandishi wa habari. Kwa mtu ambaye anadharau media, nadhani Dr. Migiro sasa huyu mwanadiplomasia yupo hapa, lakini aniruhusu niseme mtu anayedharau media ni mpumbavu sana. Media is a very important part of any civilized society. Kwa hiyo tuzungumzie kuziimarisha kama zipo dhaifu, lakini huwezi kudharau media. Media ni jambo la maana sana, na sisi kama serikali tunathamini sana uwepo sio tu wa media, strong media, kwa sababu huwezi kuzungumzia uwajibikaji wa serikali bila kuwa na vyombo vya habari imara. Sisi serikali kujitazama, tunajitazama kupitia media. Kwa ndugu zangu waandishi wa habari, wapo watu watakao wakatisha tamaa, lakini mwadharau, wadharauni kwa sababu hawajitambui. Na sisi kama serikali tumeweka mpaka kwenye dira, lakini pia sisi kama Chama cha Mapinduzi tumeweka kwenye ilani yetu very clearly stated kwenye eneo la governance, tumeweka haja ya kuendelea kuimarisha vyombo vya habari. Tunatafakari mpaka ni namna gani vyombo vya habari viweze kuwa funded somehow kupitia kodi za Watanzania, kwa sababu haiwezekani mkawa na media ambayo hamjui hata vyanzo vyake vya fedha wanatoa wapi, vya kubahatisha tu, mhariri mmiliki mwenyewe akichoka na media imechoka, akiwa ipo vizuri na media ipo vizuri. Sasa ni nchi gani ya namna hiyo? Kwa hiyo kwa kweli sisi kama Chama cha Mapinduzi tumeliweka hilo kama eneo muhimu sana. Sasa haimaanishi kwamba kuimarisha au kutaka kuifanya media ikae vizuri ikupendelee au ikupambe pambe. Hapana. Unataka ifanye kazi yake objectively. Na mimi sio miongoni mwa watu wanaoamini kwenye neutrality. Vyombo vya habari mimi siamini kama mnapaswa kuwa neutral. Mimi naamini mnapaswa kuwa objective. Kuwa neutral maana yake huna upande, which is dangerous. Maana yake kama unaona kitu kibaya unakaa unasema kana kwamba huoni, hiyo ni neutrality. Hapana. Media, you are supposed to be objective. Not biased, but also not neutral. You can't be neutral. You have to be objective, my friends. Muwe wa kweli, ndio jambo la msingi. Kwa hiyo sasa Kibanda hapa amejipendelea, ni kweli. Hii Tanzania tuitakayo alibuni Kibanda, mpigeni makofi. Ni mtu mwema, ni mtu muungwana, sio mtu wa mwingine angesema hii nilibuni mimi, lakini nikasema tu waandishi wa habari. Huo ndio Utanzania. Utanzania sisi sio watu wa kujibeba hivi. Sisi Watanzania ni watu moderate. Sasa mimi niwaambieni kwamba aliyebuni hii hapa, tuli struggle na nini, yeye akakaa, sisi tulikuwa Arusha, tulikuwa wapi? Ndio akaibuka na Tanzania tuitakayo. Tulikuwa Dar es Salaam. Kwa hiyo Kibanda, na mimi kuna umeniwahi tu, lakini kuna sehemu kabisa nimeweka acknowledge, utajua ni wapi, lakini tume acknowledge. Na nimuungane naye kwamba nyie waandishi wa habari kupitia jukwaa la wahariri kwenye mchakato wa dira mmekuwa watu muhimu sana na mmetusaidia sana, na ndio maana safari hii hakuna Mtanzania yote anayethubutu kutuambia kwamba ili mchakato huu sisi hatukujua. Kila mtu aliujua na ameshiriki. Na tulifanya vile kwa sababu moja, Mheshimiwa Rais alielekeza mapema sana tarehe 9 Disemba, alihakikisha kwamba tufike kila kona. Lakini la pili, tulifanya vile kutokana na ukweli kwamba tathmini yetu ya Dira 2025 ilionyesha kwamba asilimia 30 pekee Ya watu tuliowahoji walisema walikuwa wanaifahamu dira. Sasa mpa na dira ya miaka 25 halafu only 30% wanasema wanaijua. Ndio maana haishangazi mpaka mtu chuo kikuu wala hajui kama kulikuwa na uwepo wa dira 2025. Ndio maana tutaka tuhakikishe kwamba safari hii dira haiwi ya serikali pekee, iwe ni chombo cha wananchi, na tunashukuru sana kwamba mmeifahamu, na tunataka kuhakikisha kwamba Tume ya Taifa ya Mipango inaweka mkakati maalum wa mawasiliano ambao swala la dira litazungumzwa na Watanzania watalifuatilia, iwe nyenzo ya kututathmini. Watanzania wafike mahala waseme a, haya unayoyaongea, haya unayoyafanya umeyatoa, maana kwenye dira hayapo. Na nyinyi waandishi wa habari mseme ndio, Kitila umeongea mambo mazuri sana lakini umeyatoa, maana kwenye dira hayapo. Tunataka Watanzania wafike hapo. Hii iwe ni tool for accountability for everybody. Kwa nadhani hilo ni eneo muhimu ambalo tunataka kuhakikisha. La mwisho alikuwa ni kwa Neville Meena. Amezungumzia pia utekelezaji. Mimi nakubaliana naye kabisa kwamba kazi kubwa itakayofuata lazima tujipange kwenye utekelezaji. Lakini kwa kweli ndugu zangu, hatua ya kwanza ya kupiga hatua kimaendeleo ni kuwa na clear direction. Kwa hiyo utekelezaji ni muhimu, lakini hii ambayo tumeifanya ni muhimu na imetusaidia katika miaka 25 hii iliyopita. Kuwa na dira imetusaidia sana. Na tulitoa taarifa ya utekelezaji vizuri. Kwa hiyo hili la kujipanga kutekeleza tutalifanyia umuhimu mkubwa na kuhakikisha kwamba mipango yetu yote ina align na dira ya taifa ya maendeleo pamoja na nyenzo zingine ambazo zitafanyika. Kwa hiyo Neville, niseme kwamba hili swala la communication strategy ni eneo muhimu tumelizingatia kabla, wakati na baada ya dira kuzinduliwa. Ndio maana hii tunaifanya hapa, wenzetu hawa wa tume wametuandalia twende hivyo ambavyo tunakwenda. Nisisitize tu kwenye wakati namjibu Nyanje, nisisitize kwamba maandalizi ya dira yanakwenda sambamba na maandalizi hiyo ya niliyoambia LTPP, mpango mkakati, baada ya kutoka na mpango wa miaka 5, halafu kutakuwa na mpango wa mwaka mmoja. Kwa hiyo yanaenda pamoja. Na nadhani nimeweza kujibu maswali yote haya matano, unless wenzangu ES na wataalamu wenzangu kama kuna kitu cha kuongeza wanaweza kaongeza, otherwise tupo tayari. Tumetupangia kwa awamu ngapi? Tuende na awamu inayofuata.
Okay. Yes. Katibu mtendaji, hakuna la kuongeza, tuendelee. Asante. Tunakuja kabisa, lakini nilikuwa naomba kitu.